Tumsifu Yesu Kristo. Heri na baraka tele kwa mwaka 2024. Baba Mtakatifu Francisco, Jumatano tarehe 27 Desemba 2023, ameanza mzunguko mpya wa katekesi kuhusu fadhila na mizizi ya dhambi, mambo msingi katika kulinda moyo. Katika katekesi yake amekazia kuhusu dhambi na vishawishi vya dhambi. Usithubutu kamwe kufanya majadiliano na shetani ibilisi, na kwamba kila mwamini anapaswa kulinda moyo wake. Anasema maadhimisho ya sherehe ya fumbo la umwilisho yanasaidia kukuza na kuimarisha imani kati ya wabatizwa, ili hatimaye waweze kuwa ni vyombo na mashuhuda wa amani sanjari na upendo wa Mungu ulimwenguni. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ni mwanzo kwa Injili ya matumaini ambayo Mwenyezi anawakirimia waja wake, na kwamba mwisho wa siku upendo utashinda nguvu za giza na dhambi. Baba Mtakatifu anakaza kusema, mwisho wa mwaka 2023 ni muda mwafaka kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukrani kwa mema mengi ambayo amewakirimia wanadamu katika maisha yao kipindi chote cha mwaka mzima wa 2023. Ni wakati wa kushukuru pia hata kwa matendo yaliyosababishwa na binadamu, kiasi kwamba kuna idadi kubwa ya waathirika wa vita sehemu mbalimbali za dunia. Waamini wasichoke kumwomba Kristo Yesu, mfalme wa amani, ili aweze kuwakirimia matumaini, upendo na amani ya kweli. Waendelee kujiamini mbele za Mungu, kwani anawapenda upeo na anawatakia mema ya nchi. Sherehe hizi ziwe ni kielelezo cha furaha kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko daima kati yao na anatembea pamoja nao. Waamini waendelee kutunza ndani mwao furaha ya Noeli kwa sala, tafakari ya neno la Mungu na matendo ya huruma kwa Mungu ambaye kwa njia ya fumbo la umwilisho amekuwa karibu sana na binadamu wote. Baba Mtakatifu Francisco anawatakia waamini na watu wote wenye mapenzi mema heri na baraka tele kwa mwaka 2024. Uwe ni mwaka wa baraka ya mtoto Yesu. Neno la Mungu liwe ni taa na mwongozo wa maisha ya waamini katika kipindi chote cha mwaka 2024. Kamwe waamini wasichoke wala kusahau kuwakumbuka na kuwaombea waathirika wa vita sehemu mbalimbali za dunia. Tumsifu Yesu Kristo.